Haya ni matangazo ya moja kwa moja kutoka TOT Tabata jijini Dar es Salaam, kukufikia pale ulipo kupitia kisimbuzi chako bora kabisa cha Azam TV. Nafasi nyingine tena tunakutana hapa katika Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Akida Kilango, lakini siku ya leo kama ilivyoada kila Ijumaa tunakuwa hapa na wachambuzi kuweza kuangazia masuala mbalimbali ambayo tumekuandalia. Nitakuwa naye hapa anajiita Leonard Musikula, mchambuzi wa viwango, lakini pia nitakuwa na the heavyweight pundit Rashid,
Ulivyogeuka kama robot hivi.
balozi wa kudumu.
Unaendeleaje lakini?
Karibuni sana.
Nimefurahi kuona bana.
Leo ni siku ya wanawake duniani.
Long time.
Mambo mengi makubwa ameweza kuyafanya na kiujumla tunaweza tukasema tuwatakie pia heri ya siku ya wanawake.
Umevutiwa na nini katika siku ya leo?
Nilivyovutiwa ni namna ambavyo wamekuwa na uthubutu katika masuala mbalimbali ambayo wanaweza kuyafanya. Tunaongozwa na rais mwanamke, spika wa bunge ni mwanamke, lakini hata kwa upande wetu sisi wa sports, mkuu wa department yetu Madam Tina Koroso ni mwanamke na mambo yanakwenda yamenyooka kabisa.
Basi utafika mbali.
Karibuni sana.
Haya.
Na ni wachambuzi wangu hao ambao nitakuwa nao hapa leo katika Mshike Mshike Viwanjani, na moja kwa moja basi tuanze kuzikunjua kurasa kwa kuangazia yale ambayo tumekuandalia siku ya leo. Wananchi Yanga wamerejea kileleni mwa ligi kuu ya NBC baada ya kuifunga Namungo FC kwa mabao 3-1, mchezo uliopigwa leo dimba la Majaliwa Ruangwa mkoani Lindi. Kwa mara nyingine tena Mudathir Yahya Basi ameisaidia timu yake kuandika bao la kwanza katika mchezo huo, huku mabao mengine ya Yanga yakifungwa na Clement Mzize pamoja na Stephane Aziz Ki. Bao la kufutia machozi kwa upande wa Namungo FC limefungwa na Ibrahim Abdullah Bacca wa Yanga ambaye amejifunga. Na hivi ndivyo hali ilivyokuwa katika mchezo huo.
Jaribu kucheza pembeni kule Augustine Okra. Neko mali ile katika njia. Kiazizi Stefan. Na ujaza tena ndani katika nafasi Mudathir Yahya Bas. Ni yule yule Mudathir Yahya Bas, picha mbaya sana hii kwa wauaji wa Kusini, Southern Killers. Kiongozi wa Namungo. Iliyoko mali nzuri Stefan Kiaziz akapitisha katika njia, akakutana nao Mudathir Yahya. Huyu sio striker, huyu ni kiungo, lakini ni kiungo wa maajabu. Mudathir Yahya Bas. Hello, hello kwa wote ambao. Deriki Mkombozi amepokwa mpira ule, Clement Mzize. Sasa hii sio bahatisha ndurute. Dar es Salaam ni kubwa kuliko Ruangwa. Deriki Mkombozi yule yule ambaye amekuwa mkombozi kwenye matukio mengi, lakini imeshindikana hili mbele ya Wonder Kid Clement Mzize ameupoka mpira akapresi tu, bao safi mno, bao la Standard Gauge. Mudathir Yahya Bas inatambalizwa mali ile kwa Satola yao Kwasi Atola Stefan Aziz Ki, chuma ya tatu na kuwanyanyua wananchi. Ilipitishwa, yes, ilipitishwa kwa Kwasi Atola yao, akapiga vipas, akakutana nayo Stefan Kiaziz. Emmanuel Charles neka cross ndani huku katika nafasi, mpira unajaa kambani. Wanaandika bao la kwanza wauaji wa Kusini, Southern Killers. Kevin Kongwe naye yuko pale, mpira ulijazwa ndani, alikwenda lakini Ibrahim Bacca aliugusa mpira ule.
Namna hivyo ndivyo hali ilikuwa katika mchezo huo, lakini mara baada ya mchezo huo wachezaji wa timu zote na mashabiki walikuwa na haya kuzungumza.
Hivi ndivyo dakika 90 zilivyotamatika katika uwanja wa Majaliwa hapa wilayani Ruangwa kwa wageni Yanga kuibuka na alama tatu na magoli matatu, lakini mashabiki nao wamenena ya kwao mara baada ya ushindi huo, Namungo wenyewe wakisema ya kwamba wanaona kuna shida kutokana na ubora wa timu yao, lakini hawapati matokeo. Lakini pia nimezungumza na wachezaji wa Namungo pamoja na Yanga kutaka kufahamu mchezo ulikuwaje.
Kwa upande wetu tulikuwa tunahitaji sana hizi pointi tatu kushinda kucheza vyovyote, kucheza vizuri, kwa sababu kama utaona kipindi cha kwanza hatukupata kufunga, mwalimu alitufokea sana huko ndani, katutukana anavyojua yeye matusi, na katuambia kama mnataka pointi hizi tatu nendeni kajitoeni na kachezeni kama wakubwa. Kwa hiyo tumetoka tumejitoa, nashukuru Mungu tumepata pointi tatu.
Mwendelezo wa matokeo haya mnayopata pengine unaakisi nini kuelekea ubingwa?
Mbio za ubingwa bado zipo, lakini sisi pia tunazidi kujiweka vizuri kwa nafasi yetu ya kwanza, kwa sababu kuna michezo viporo hapa baada ya siku mbili pia, na ukiendeleza na fatiki. Kwa hiyo tunaendelea, Mwenyezi Mungu ajalie ushindi vivi ili kuendelea kukaa juu.
Tumeenda mpaka kipindi cha kwanza tukiwa hatujafungana. Tumefanya yale ambayo mwalimu alikuwa ametuelekeza. Nadhani tu ni mapungufu machache ambayo tumeyafanya katika kipindi cha pili, dakika za mwanzo ndio imepelekea sisi kupoteza mchezo leo. Kwa hiyo yote kwa yote, hakuna mtu aliyekusudia kufanya makosa ili tuweze kufungwa, lakini tumejiona ambako tumekosea, lakini tunamshukuru Mungu kwa ajili ya matokeo. Naamini tutafanya vizuri katika mchezo ambao yuko mbele yetu.
Tumewapokea, of course hakuna namna, kwa sababu huu ni mpira na mpira ukishadunda, kwa sababu juzi tu tumeshinda hapa, leo imetokea, hakuna namna. Ila changamoto ipo kwenye timu yetu, ipo. Mimi ni mzawa kabisa, timu kuanzia inaanza hadi sasa hivi changamoto ipo. Na live itanibidi nikutane na meneja, kuna kitu nitashauri.
Matokeo nimepokea kwa furaha kabisa. 3-3. Na kwa kosa tunasubiri nyama na tumpige 5 kama vile vile. Tunampiga.
Vizuri, nimetoka Tunduru kuja kushuhudia mpira Ruangwa katika Tunduru ambao ametoka na mimi Twalibu Mdaba Mkotamo. Nashukuru sana.
Matokeo
Yanga imeniamsha na Yanga inanipa raha. Na ukiipenda Yanga huwezi kuwa maskini. Piga kelele.
haya ni machache kati ya mengi yaliyojiri katika uwanja huu wa Majaliwa. Yote kwa yote, wananchi wameondoka na alama tatu pamoja na magoli matatu, huku wenyeji wakiondoka vichwa chini. Mimi naitwa Muhammad Nyaulingo wa Azam Sports.
Na ni mwenzetu Muhammad Nyaulingo alipozungumza na wachezaji wa Yanga, lakini pia Namungo pamoja na mashabiki ambao wamejitokeza katika dimba la Majaliwa kuweza kuishuhudia Namungo FC. Tukitazama sasa mchezo huu namna ulivyocheza, matukio ni kama yanajirudia yale yaliyotokea pale Chamazi kipindi cha kwanza 0-0 wakati ule Namungo akiwa chini ya Cedric Kaze, lakini kipindi cha pili likapatikana bao moja akifunga Mudathir Yahya. Leo pia ameanza Mudathir Yahya, kilichoongezeka ni bao la Aziz Ki Mzize pamoja na bao la Baka. Kwa nini Namungo wanakuwa wanaweza kipindi cha kwanza wakashika bomba, watoto wa mjini wanavyoita, lakini kipindi cha pili hali inabadilika? Nikianza na Rashid.
Unajua kuna vitu viwili kwenye football. Kuna game plan ya mwalimu na kuna nidhamu ya mchezo. Inawezekana wachezaji wakawa kwenye utimamu wa akili kwenye kutekeleza kile ambacho mwalimu anakihitaji kipindi cha kwanza, kwa sababu kila mmoja anakuwa yuko active. Ni rahisi kwenda kutekeleza kile ambacho mwalimu alikuwa anakitekeleza, sio? Lakini unapocheza na timu ambayo wachezaji wake wana ubora mara mbili kuliko nyinyi, kuna namna ambavyo mwalimu anaweza wakawa anaweza kugundua ubora wa mpinzani wake. Kwa hiyo akishagundua ubora wa mpinzani wake, namna nzuri ya kuweza kumtrigger ni kuweza kutumia ubora wa wachezaji. Umemsikia muda alivyozungumza hapa kwamba wamerudi dressing room, mwalimu akawa boom sana, sio? Manake alichokuwa anahitaji, manake tayari Namungo walishapatia namna bora ya kuweza kukava maeneo ambayo Young Africans wanakimbia na kuweza kuwin situation, sio? Kwa hiyo mwalimu alichokuwa anahitaji ni ziada, ule uspecial wa wao kuonyesha kwamba sisi madaraja yetu ni bora kuliko wao. Angalia magoli yote ambayo yamefungwa. Angalia goli la kwanza. Goli la kwanza unaweza kusema ni uzembe ambao umefanyika kwenye eneo la ulinzi. Mtu anapiga through balls, beki anakuja anakimbia. Mimi hichi kitu huwa sikipendi. Yaani sijui kwa nini huwa sivutiwi sana na hizo situation. Yaani unaweza kukuta kuna mabeki wawili au watatu wanakimbia kuwahi kwenye nafasi. Wakati wanakimbia wanafukuzana sentimita chache na ule mpira. Maana yake kimsingi akili hainakuwa haipo kwenye position ya mpira. Ila yeye anawahi kuwahi position. Wakati yeye anajaribu kutengeneza hiyo situation, tayari ule mpira unakuwa kwenye direction ya mtu ambaye amewekewa kuwa katika eneo bora na kuscore. Ndio namna goli la kwanza limefungwa. Manake kama ilishafanyika mistake, manake mtu ambaye atakiwa kwenda kumkavia alipaswa kuna mtu wa kwenda kumkavia lile eneo ili huyu akija kuwa anakimbia aje akimbie nyuma ya mgongo wa mwenzake, at least kuwa kuna vision ya kuona ule mpira unaelekea eneo lipi. Goli la pili. Goli la pili Mkombozi anapewa mpira tena kwa experience ya beki kama Mkombozi, yani unamface striker, yani face to face, alafu unataka kupiga chenga, unataka kufake, yani haijawahi, yani hiyo ni mistake, yani ni kitu ambacho kama unakuwa sehemu ya benchi la ufundi unaweza kumshauri tu mwalimu kama tuna mbadala yule atoke, kwa sababu unaona anafanya kosa ambalo Kwa beki wa kati hapaswi kufanya kosa la namna kama ile. Yani can you imagine ameshakosea vile, hata kama Mzize asingeweza kuscore, lakini tayari Mzize alikuwa na nafasi nzuri ya kumpasia mwenzie. Kwa nini nafasi nzuri? Ni kwa sababu tayari position aliyokuwepo Mzize alikuwa na uwezo wa kuenda tayari kuidisturb ile setup ya defense. Kwa hiyo manake umeenda kuidistract defense. So mtu mwingine anakuja kwa nafasi nzuri anascore, manake ni kosa ambalo yani sio misingi, yani ni kosa la kukosa umakini kwenye eneo hatarishi zaidi.
Leonard, tukitazama bao la tatu la Young Africans namna ambavyo limeweza kupatikana, ukitazama mpira ambao umetoka kwa Mudathir Yahya akipiga kwa Yao Kouassi, hatimaye Kwasi anakuja kuassist na bao la tatu linapatikana. Tuangazie mazingira hayo ya namna ambavyo goli liliweza kupatikana.
Yes, goli la tatu kwa upande wa Yanga limechagizwa na vitu viwili. Cha kwanza ni uwepo mkubwa wa football intelligent kwa upande wa Mudathir Yahya katika eneo la kiungo. Yeye ni kiungo wa kati, lakini hivi sasa anacheza kama offensive midfielder, kiungo ambaye pia anaweza kwenda katika eneo la box, lakini intelligent ya kupiga pasi ambayo imeweza kupita katikati ya mabeki wa kati na wa kushoto, alafu na mikimbio bora na mikimbio sahihi ya beki kama Yao Kouassi ndio ambayo imeenda kutengeneza ili bao. Na kuna siku nishawahi kuzungumza hapa kwamba tofauti kubwa ya Yao Yao beki namba 2 kwamba akimbii pembezoni zaidi, anapenda kukimbia katikati, kwa maana nafasi nusu baina ya beki wa kati na beki wa pembeni. Hii mianya ukiweza kuitumia vizuri kwa beki wa kushoto au mabeki wa kulia ina faida kubwa sana. Mwangalie alipokuwa anatokea, ashamuonyesha kwamba mimi nakimbia kwenye ile eneo. Na Mudathir Yahya alikuwa anaangalia pembeni, lakini anajua pasi anakuipeleka wapi. Kwa hivyo kwangu mimi naweza nikasema ni football intelligent, kwa maana IQ ya Mudathir Yahya, uwezo wa kupiga pasi kwenye nafasi na mikimbio sahihi ya nani ya Yao Yao. Tunasema tofauti kubwa ya kati ya nyota ambao wana viwango vibora vya mpira ni namna ya kupiga pasi. Kwa hivyo kwa hili bao limetengenezwa na uwepo mkubwa mzuri wa Mudathir Yahya pamoja na Yao Kouassi, wameenda kutengeneza bao zuri ambalo Stephane Aziz Ki anaandika chuma kingine, bao lake la 11 msimu huu.
Shukrani sana.
Asante.
Na tukiendelea kutazama mshike mshike viwanjani, kocha mkuu wa Coastal Union David Ouma anasema mpango wake kuelekea katika mchezo wao wa kesho dhidi ya Simba Sports Club ni kuhakikisha wanapata alama tatu muhimu.
Ukiangalia Simba ni timu ambalo linacheza baada ya mechi tatu saa zote. Wanacheza katika continental matches. Wanacheza Champions League, wanacheza league match, wanacheza Champions League, wanacheza league match. Kuna utofauti. So planning yangu ya kesho haiwezi kuwa same na planning ya Azam. Kila mechi ni tofauti. Confidence ya mchezaji wangu itakuwa jinsi ambavyo tunaleta ile mbinu ya kesho na kuleta skill yake na kuitumikia, kwa sababu Simba watathrow a different challenge kulingana na Azam kabisa. In football tunasema ni given. Umecheza mechi hii, results ambazo zilitoka yalipita kitambo sana. Mpira unaishi na current situation. Current situation inasema hivi. Tuko na Simba ambayo wako katika quarter finals ya Champions League. Tuko na Simba ambayo wako na still opportunity ya kuweza kuwin the league, na sisi kama Coastal Union ambao tunajiita wagosi wa kaya, tunajua wakaya inamaanisha nini. Tunatafuta space ambalo Simba wako, ambayo Yanga wako, ambayo Azam wako. Sasa hii ndio mtihani ambalo nataka kama club tuangalie nini nzuri ambayo Simba wanafanya, nini nzuri ambayo Azam wanafanya, nini nzuri ambayo Yanga wanafanya, kisha tuingie katika hii space, kwa sababu personnel yangu ya wachezaji wangu wako na uwezo wa kutumika katika hilo hali.
Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kwa mchezo wa kesho, kupambana tupate point 3. Simba timu bora na sisi pia timu bora. Tunawaheshimu wapinzani wetu, timu kubwa. Si kama Coast, wachezaji wenzangu wapo vizuri, wapo kiakili kwa ajili ya kesho kupambana pale matokeo.
Kuelekea mchezo wa kesho wa ligi kuu ya NBC uwanja wa CCM Mkwakwani jijini Tanga, wekundu wa Msimbazi Simba wako ugenini. Kocha msaidizi wa Simba Selemani Matola amekiri ugumu wa mchezo huo kutokana na wagosi wa Kaya kuwa nyumbani, huku mlinda mlango Ali Salim akithibitisha kuwa wao kama wachezaji wako tayari kuvuna alama tatu katika mchezo huo. Simba wanaingia kwenye mchezo huo wakitoka kupoteza mabao 2-1 nyumbani Jamhuri Morogoro dhidi ya Tanzania Prisons, wakati wenyeji wao Coastal Union wametoka kuvuna alama moja pale Azam Complex Chamazi. Simba Sports Club inaingia katika mchezo wa kesho ikiwa inamkosa kocha wake Abdelhak Benchikha ambaye amerejea kwao Algeria kuhudhuria kozi ya ukocha.
Tumepoteza game iliyopita, kuna makosa yalifanyika kama walimu, tumerudi kwenye uwanja wa mazoezi kurekebisha sehemu ambayo makosa yalipofanyika, kuhakikisha tutapata matokeo katika mchezo wa kesho. Ya kikweli ni kweli Inonga aliumia na aliumia enka, na mpaka sasa hatujapata majibu sahihi ni muda gani atakuwa yuko nje, lakini hatakuwa ni sehemu ya mchezo wa kesho, na aliweza kusafirishwa kwenda Dar es Salaam kwa ajili ya vipimo zaidi vya nini kinacholeta tatizo. Wachezaji wote wako kambini na wote tumesafiri nao, ni kasoro Inonga, kwa maana ya wote wako mazoezini na Onana tayari kishaanza mazoezi na wenzake. Kwa hiyo swala la kucheza kutokucheza ni swala la benchi la ufundi kuamua nani aanze na nani kutokuanza.
Pressure ilikuwa kubwa kwa wachezaji, kwa mashabiki, ila kwa wachezaji pia, sababu tumepoteza mechi, lakini sisi tunaichukulia ni kama changamoto, sababu ligi bado ni ndefu. Kwa hiyo tunajiandaa kurekebisha hilo na naamini tutafanya vizuri kwenye mechi zijazo. Morali kwetu siko vizuri na tunaongea tuweze kurekebisha pale tulipokosea. Kwa hiyo kuhusu morali haina tatizo juu ya hilo, tuko vizuri sana. Mchezo ndio mgumu sababu wapinzani wetu kidogo wamewaka kwa lugha ya siku hizi, lakini si nadhani ni bora kuliko wao, na naamini tutafanya vizuri na tutapata pointi 3 katika mechi ya kesho.
Salum Katoro huyo mlinda mlango wa Simba akizungumza na waandishi wa habari kuelekea mchezo wa siku ya kesho. Klabu ya Coastal Union imesema itautumia mchezo wa kesho wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Simba Sports Club ili kurudisha heshima yake iliyokuwepo kipindi cha nyuma kwa kuwafunga wekundu wa Msimbazi Simba kwenye uwanja wa Mkwakwani. Akizungumza na Azam Sports, ofisa habari wa Coastal Union Abbas El Sabri amesema kikosi chake kipo imara na wana uhakika wataibuka na alama tatu.
Kwanza kikubwa ni kuambia mashabiki wa klabu ya Coastal Union kwamba kesho tuna mchezo muhimu sana ndani ya CCM Mkwakwani, na umuhimu wake kwanza unatupeleka katika sehemu ya juu zaidi, kwa maana moja katika nafasi ambazo tunazoania kwa mwaka huu, kwa maana nafasi ya 4 inazidi kutufanya tujikite zaidi katika nafasi hiyo. Kwa hiyo huo ndio umuhimu wake kwanza mkuu, lakini pamoja na hiyo ni mchezo ambao pia unatupeleka kwenye heshima nyingine kubwa sana ya kurudisha ule ulegend wetu sisi kama klabu ya Coastal Union, kwa sababu tuliweka malengo na mipango ya kuhakikisha kwamba mbali na kumaliza top 4, lakini tuhakikishe tunalipa visasi kwa hivi vilabu vyote vikubwa ambavyo mara nyingi sana vimekuwa vikitumia ule udhaifu wetu wa miaka miwili mitatu ya nyuma kutuonea. Sasa huu ni mchezo muhimu na ni mchezo mkubwa na ni mchezo ambao kila mwana Coastal Union anatakiwa kufika katika uwanja wa Mkwakwani kuweza kuipa support klabu yetu ili angalau tuweze kutoka na alama tatu muhimu kuweza kutufanya tukajikita zaidi katika nafasi ya 4. Ni kweli Simba wanahitaji alama kwa sababu wanajitafuta kutokana na mechi ambayo imetoka, lakini wamekuja wakati mbaya. Wamekuja wakati mbaya kwa sababu sisi tunahitaji alama pengine kuliko mchezo mwingine wowote wa ligi kuu wa msimu huu, kwa sababu tunajua watu ambao wanatufuata kwa nyuma kwa sasa hivi na hatuhitaji kusogelewa kwa karibu. Kwa hiyo moja katika alama muhimu ambazo tunazihitaji kwa msimu huu ni dhidi ya Simba Sports Club katika uwanja huu.
Meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Sports Club Ahmed Ali amesema wanaivaa Coastal Union wakiwa na machungu baada ya kupoteza mchezo uliopita dhidi ya Tanzania Prisons kwa mabao 2-1. Ahmed amesema kipigo kutoka kwa Prisons kimewapa somo kubwa kuelekea mechi zao zote za ligi kuu ya NBC zilizobaki.
Mungu, tumefika salama Tanga, tumewasili jana baada ya kutoka Morogoro, na leo tumefanya mazoezi yetu ya kwanza na ya mwisho katika uwanja Mkwakwani hapa Tanga kuelekea katika mchezo wetu wa kesho tarehe 9 dhidi ya Coastal Union. Kifupi tu ni kwamba tumejiandaa vizuri kuelekea katika mchezo huo. Tunakwenda kwenye mchezo huo tukiwa na machungu ya kupoteza mchezo uliopita, na kupoteza mchezo uliopita kunatupa umakini wa hali ya juu kuelekea katika mchezo dhidi ya Coastal Union. Mapungufu yote ambayo yalijitokeza katika mchezo uliopita tunayatumia kama sehemu ya mafunzo kuelekea katika mchezo wetu dhidi ya Coast. Tunafahamu haitakuwa mechi rahisi kwa sababu ya ubora wa mpinzani wetu Coast. Kwa siku za hivi karibuni imekuwa moja kati ya timu ambayo ina matokeo mazuri ya mfululizo. Hii maana yake ni kwamba tayari wana confidence ya ushindi, tayari wana morali ya ushindi na wapo nyumbani kwao Mkwakwani. Mechi itakuwa ni ngumu, lakini Simba vile vile hatuko tayari kuona tunapoteza kwa mara ya pili mtawalia. Maana yake ni kwamba tunaingia katika mchezo wa kesho Tukienda kupambana kwa machozi, jasho na damu kuhakikisha kwamba tunavuna alama tatu. Hatuko tayari kwa namna yeyote ile kuona tunaumiza mioyo ya mashabiki wetu kwa mara ya pili mtawalia. Hivyo wachezaji, benchi la ufundi pamoja na viongozi tumekula yamini ya kwenda kupambana tuwezavyo kuhakikisha kwamba tunavuna alama tatu katika uwanja huu wa Mkwakwani. Nichukue nafasi hii kuwakaribisha mashabiki wa Simba mkoa wa Tanga na maeneo ya jirani. Kesho kuna burudani kubwa. Uzuri ni kwamba Coast inacheza mpira mzuri, mpira wa ushindani, na mnyama ndiyo baba wa soka wa mpira mzuri. Kwa hiyo kesho katika uwanja Mkwakwani hapa Tanga kutakuwa kuna burudani kubwa ya kisoka, lakini mwisho wa siku tunawaahidi mashabiki wetu kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu wataondoka hapa Mkwakwani wakiwa na shangwe na furaha.
Ni meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Simba Ahmed Ally, kama ambavyo tumeweza kumsikia hapo. Na kumbuka kabla ya mchezo wao dhidi ya Tanzania Prisons alikuwa akimzungumzia Samson Mbangula na kidogo akaizungumzia Kuku Kishingo.
Kishingo.
Leo sijamsikia akimzungumzia Charles Mfuko ambaye ndio kinara wa upachikaji Coastal Union, wenyewe wanaita Coastali.
Bado Semfuko.
Kwa nini hajamzungumzia? Labda anahisi Samson Mbangula alivyomzungumzia ilimpa chachu ya kuweza kuwafunga Simba Sports Club.
Hapana, Semfuko bado mtoto mdogo, bado anajitafuta kwenye ligi, unajua, tofauti na Mbangula, senior player. Kilichotokea tu kwa Mbangula ni kwamba ame improve kwa kiasi kikubwa, lakini Semfuko ni bado anajitafuta, yani anaweza kawa na season nzuri, kwa hiyo unatamani tena kuona season nyingine anaweza kufanya nini, sio?
Tuelekee sasa katika mchezo wenyewe ambao unapigwa siku ya kesho CCM Mkwakwani Tanga, mubashara kupitia Azam TV. Tutegemee mchezo wa aina gani? Azam Complex, Coastal Union ametoka kuvuna alama moja, lakini Simba akiwa ametoka kupoteza.
Nafikiri hadi hivi sasa Simba wamekuwa wakipata changamoto kubwa dhidi ya timu ambazo ziko nafasi 4 za juu. Mechi yao ya kwanza walicheza na Yanga wakapoteza, wakaja KMC wakatoa 2-2 wakati KMC kuna nafasi 4 za juu, wakaja Azam wakatoa sare bao 1-1. Leo kesho dhidi ya Coastal Union kuna nafasi ya 4. Kwa hivyo amekuwa na matokeo sio mazuri dhidi ya hizi timu, lakini pia matokeo yake ya kupoteza yanawapa confidence Coastal Union pamoja na nyota wao, kwa maana wachezaji, kitu ambacho kitapelekea mechi hii kuwa ngumu sana kwa upande wao, kwa sababu kila nyota anaamini kwamba hii timu inafungika. Ni muda tu wa kuwa makini na kwenda kuwashambulia kwa kushtukiza ili kupata matokeo alama tatu.
Rashid Abdelhak Benchika hatakuwa sehemu ya benchi la ufundi katika klabu ya soka ya Simba mchezo wa kesho. Hii ina maana kwamba Selemani Matola ndiye ambaye atakuwa anaibeba ile mikoba sasa. Tutegemee mabadiliko katika aina ya uchezaji ndani ya Simba Sports Club.
Hapana, kiuchezaji huwezi kutegemea mabadiliko, ila kukosekana kwa Benchika ni kuna kitu kikubwa kinakosekana. Unajua uwepo wa Benchika ni tofauti na uwepo wa mwalimu msaidizi na akina Matola. Si unaelewa? Yaani namna tones ya Benchika akiwa na command kitu au akiwa anahitaji kitu ni tofauti na namna ambavyo ata sound Matola. Unaelewa? Yaani bado Matola namna ambavyo the way ata sound kama ni mtu ambaye anakushauri, anataka kitu ufanye kwa kadri ambavyo unaweza. Lakini Benchika anaweza kaa na sound kwa namna ambavyo unatakiwa kufanya. Umeelewa? Na kama hutaweza kufanya, manake yeye anaweza kufanya maamuzi. Na bahati nzuri Simba ambayo hii tunaishuhudia sasa hivi, kisaikolojia imejengwa na Benchika, sio? Kwa hiyo kuto kuwepo kwake kuna namna ambavyo unaweza kawa na demoralize ile spirit ya wachezaji kwamba amekosekana mtu ambaye anatukaripia. Unajua kuna lugha ambayo Benchika huwa anazungumza, sisi hatumsikii, lakini kupitia kamera za Azam TV kuna muda unaona kuna kitu anakuwa anakitaka kutoka kwa wachezaji, na sometimes unakuona kinatokea, sometimes hakitokei. Sasa hizo ni attitude za mwalimu, umeelewa? Sasa kina Matola wao wapo katika kusaidia, maanake inawezekana wakawa waenda kusimamia program ambayo wameiacha Benchika.
Benchika.
Sasa namna ya kuimplement program ambayo umepewa na mapokeo ya wale wanaotakiwa kukupokea vinaweza vikawa ni vitu ambavyo vinaweza vikapishana. Unaweza kuwa wachezaji wazuri wakubwa, lakini hawakupokei kama mtu ambaye wanahitaji kukusikiliza 100%, sio? Hapo ndipo ambapo unaweza kuona effect ya Benchika kukosekana kwenye benchi la ufundi.
Kuelekea mchezo wa kesho utakuwa ni mchezo wa 17 kwa Simba Sports Club ambapo mpaka sasa wamecheza michezo 16. Matokeo katika mchezo wa siku ya kesho yatakuwa na hatima gani ndani ya Simba Sports Club kuelekea mwishoni kabisa mule Kule mwa ligi kuu ya NBC katika mbio za ubingwa.
Kwa matokeo ya kesho, mpango namba 1 ni kushinda, mpango namba 2 ni kushinda, mpango namba 3 ni kushinda kwa upande wa Simba. Kwa matokeo ambayo ameyapata hivi karibuni, hana budi ili kuweza kuchukua alama tatu katika mechi ambazo zimebaki. Akipata sare ama akipoteza, ina maana anawapa confidence zaidi wapinzani wake kama Yanga na Azam kuwa katika eneo huru zaidi na kuchukua alama zingine. Kwa hivyo kwa upande wa mechi ya kesho, Simba wanapaswa kwa jambo lolote ili kiwanjani kuweza kuchukua alama tatu ili pia kurejesha ile winning mentality, kwa sababu kuna nyakati ambazo nyota wanapokuwa wanakosa matokeo, kadri muda unavyozidi kwenda wanaanza kupoteza ile winning mentality. Unaweza kuona bora ligi tu iishi. Inatokea pia hiyo kwa wachezaji. Kwa hivyo ukiwa unashinda mechi, ina maana pia wao wenyewe wanaweza kuona kwamba tupo karibu na wapinzani wetu. Kwa hivyo hata ukiangalia hata kwenye huo msimamo jinsi ambavyo unaonekana, hata pia hawa nyota wa Simba pia wanauangalia msimamo, wanaangalia kama hii mechi pia tukipoteza.
Alama 36, kinara na 46, Azam FC pale ana 44, lakini akiwa na michezo 20, Young Africans 17, Simba 16.
20.
Unajua hamna kazi ngumu kama kuweka level sawa ya mechi na uwiano wa alama. Umeelewa? Sio kama unaelewa. Yaani umeona Azam alipo. Yaani Azam anatakiwa kushinda mechi zake pasipo kujali mtu mwingine anafanya nini. Sasa hawa ambao wanatakiwa kwenda kucover hilo gap la Azam hapo ndio pressure inapokuwa kubwa. Alafu inatokea unapoteza mechi kwenye timu ya daraja kama la Tanzania Prisons, na nyinyi ni moja kati ya magiant kwenye nchi wenye malengo makubwa. Yani umeona ni kwa sababu kila mwalimu ambaye anakutana na Simba, yani yeye anajiweka ni timu ya pili kiwanjani. Yani hakuna timu ambayo inasema mimi naenda kupishana na Simba hivi, unaelewa? Lakini inatokea game plan, unaenda kunufaika na makosa ambayo wanayafanya hiyo timu kubwa. Hapo ndipo ambapo unaenda kwa surprise, sio? Sasa hayo makosa yanahitaji umakini wa watu ambao utakuwa nao. Sasa kuutilize hizo points ambazo tayari ambaye amezidi michezo na ana hizo alama, kaka sikwambie mtu, ina pressure sana.
Ulikuwa unatia neno hapo kabla tujaelekea mapumziko.
Yes, nilikuwa na pia najaribu kuangalia jinsi gani ambavyo Simba ukiangalia huu ni msimu wa tatu ambao wanapoteza ligi kuu, wamepoteza ligi kuu misimu miwili. Kwa hivyo huu ni msimu ambao walikuwa inabidi warejeshe nguvu kubwa, warejeshe taji la ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hivyo kwa dalili ambazo zinaenda inaonekana wanajaribu kupotea kwenye reli, kitu ambacho sio kizuri. Ili kurejea kwenye reli wanatakiwa
Wewe unaona Simba mabingwa?
Kwa hiyo msimamo upigwe picha kabisa sasa hivi
wachukue alama tatu.
Ngoja.
Bado.
au kuna mabadiliko yatatokea?
Wewe unaona Simba anaanza kuwa bingwa?
Kwa dalili za mvua ni mawingu, dalili zake si bado hazijawa nzuri kwa upande wa Simba. Lazima atuonyeshe kwamba ana kitu alichokifanya.
Naam. Naam, ni wachambuzi wangu hao Leonard Musikula pamoja na Rashid. Tupate kwanza mapumziko, tutarejea mara baada ya muda mfupi. Hapa ni Azam TV na huu ni Mshikemshike Viwanjani. Ikiwa ndio kwanza unajiunga nami, huu ni Mshikemshike Viwanjani, bado uko nami Akida Kilango, niko hapa na Rashid pamoja na Leonard Musikula. Na tukiendelea kutazama Mshikemshike Viwanjani, kocha mkuu wa Tanzania Prisons Ahmad Ali amesema tukiendelea kutazama Mshikemshike Viwanjani, kocha mkuu wa Tanzania Prisons Ahmad Ali amesema licha ya ugumu wa mchezo wao dhidi ya Mtibwa Sugar, ligi kuu ya NBC utakaochezwa Manungu Complex, watahakikisha wanapata alama tatu ili kuendeleza furaha ya mashabiki wao ambao wameonekana kuiunga mkono kwa hali na mali.
Prison walinipa surprise washabiki. I think sikuelewa, yani nilihisi labda Prison wametoa wafungwa ndani wamewavalisha jezi, lakini kumbe ni fans wa Prison. Nilikuwa happy kwa hicho na hata nimesema hapa niwaombe tena, nawaomba sana. Wametupa support na sisi hatutawaangusha. Tunaomba support yao tena kwenye mechi na Mtibwa. Naamini kwa uwezo wake Mungu tutashikamana nao na support yao hiyo walionayo, na sisi hatutawaangusha kuweza kuwapatia furaha kile ambacho wao wanakifikiria. So ni kitu ambacho mimi kama mwalimu naamini kabisa kama tutakuwa na tunahitaji kufika sehemu, tunahitaji kufikia goals zetu, tuna malengo yetu. Hatuwezi kuangalia kwamba leo tutumike hivi, tutumie sana energy, kesho tufanye hivi, hapana. So naandaa timu kwa maana ya kucheza kwa kila mechi kulingana na mechi na mahitaji jinsi yalivyo. Mahitaji ni makubwa sana, kila mmoja anahitaji point 3. Jinsi gani utacheza, jinsi gani utaandalete opponent, ndicho ambacho kinaweza kukutokea kibaya na kupoteza mechi. Kwa hiyo sisi tunaheshimu kila mechi, na ndio maana hapa nimetoka kusema kwamba tuna respect Mtibwa, ni timu nzuri sana. Na nimesema pia ni mechi ngumu, kama mechi tumecheza mechi na Simba ni ngumu, lakini mechi ya Mtibwa ni ngumu zaidi kwa maana ya aina ya wachezaji ambao tuko nao,
Aina ya maandalizi ambayo tuko nayo, matokeo ambayo tumetoka kuyapata. Mtibwa ameshinda away na sisi tumeshinda away. I think kutakuwa tuna mechi ngumu sana na hatutakuwa hivyo ambavyo watu wengine husema. Ni maneno ambayo yamejengeka. Nao in modern football kuna vitu vingi tunahitaji kubadilika.
Na ni kocha wa Tanzania Prisons huyo tumetoka kumtazama na kumsikiliza hapo. Dodoma Jiji FC wataialika Geita Gold FC kesho dimba la Jamhuri Dodoma katika mwendelezo wa ligi kuu ya NBC. Kuelekea mchezo huo, kocha wa Dodoma Jiji Francis Baraza amesema mchezo wa kesho utakuwa mgumu, lakini wachezaji wake wanafahamu umuhimu wa kupata alama tatu katika mchezo huo, huku mchezaji Zabibu Agustino akizungumza kwa niaba ya wachezaji wenzake.
Kuangalia preparation so far, vijana wako vizuri. Tumemaliza maandalizi ya leo, mechi ya kesho maandalizi tumemaliza tayari na vijana wao katika morali juu ya juu. Ni mambo mawili matatu ambapo tumefanyia kazi kutokana na mechi iliyopita, na vijana wanaonyesha hiari kuwa wako ready kwa mchezo wa kesho dhidi ya Geita Gold. Ukiangalia tumecheza na Tabora juzi, ni mechi ilikuwa ngumu na timu ya Tabora timu nzuri. Jaribu kuangalia vijana wangu, nafikiri walitii na walicheza kwa maelekezo. Nafikiri ulikuwa baadhi ya michezo migumu ambayo nimecheza so far, naweza sema ni mchezo wa juzi dhidi ya Tabora United. So nafikiri mwendelezo utakuwa. Jaribu kuangalia Geita ni timu nzuri. Na najua wanakuja pia wako chini, na sio nasema kuwa wako pale ni hesabu ambazo zipo ni namba tu ile, lakini najua ni utakuwa mchezo mzuri. Kiangalia Geita Gold ni timu ambayo ina mwalimu mzuri na wachezaji wazuri, wazoefu na wale vijana. So vijana wangu wanajua umuhimu wa mechi hii. Cha kwanza mwanzo itakuwa ni mchezo tunacheza nyumbani, lazima tuweze kutafuta juu chini tuweze kupata alama tatu, na itakuwa mzuri kutokana na mechi ya juzi imewapa ile pointi tatu, ma motivate vijana. Ukiangalia katika kambo wachezaji wako ready katika mchezo wa kesho, na najua Geita watakuja pia kwa mbinu zozote watakuja kutafuta, na sisi vijana wangu so far naweza sema kuwa kama wanaweza cheza vile wamecheza mechi ya juzi, sina uoga wote wa kuchukua pointi tatu.
Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kuelekea mchezo wa kesho. Na kwa upande wetu morali ipo juu sana kuelekea mchezo wa kesho, sababu tunatambua ni mchezo muhimu sana katika timu yetu. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri katika uwanja wetu wa nyumbani.
Na sasa narejesha mjadala huu hapa studio. Uzuri wa yule ambaye analipia kisimbuzi chake cha Azam FC shilingi 25,000 ili kutazama michezo hii ya ligi kuu ya NBC. Michezo miwili ya kesho hii, tukiachana na ule wa Simba Sports Club, tukitazama mchezo wa Prison,
Mtibwa Prison, Dodoma Jiji Geita.
Mtibwa Prison, tukitazama Dodoma Jiji Geita. Ni timu ambazo Mtibwa Geita ziko chini kabisa kule, lakini wenzao at least wako katikati wanajitafuta kuweza kutafuta alama wasogee 26 wazidi kupanda juu. Ugumu utakuwa wapi kuelekea michezo hiyo? Naanza na Rashid.
Mtibwa nafikiri moja kati ya kitu ambayo kwa kinaisumbua Mtibwa ni wasema kupata matokeo chanya, si ndio? Yaani huo ndio kwa moja kati ya ugonjwa ambao unaisumbua Mtibwa. Kwa hiyo kupata matokeo dhidi ya Singida manake kuna hali fulani ina kama inazaliwa upya kwenye timu, kwamba wanaamini okay, kumbe inawezekana, kwa sababu ndio kitu ambacho walikuwa wanakihitaji. Mtibwa mechi dhidi ya Coast.
Daraja la Singida kwa sasa lina kama kocha au kama mchambuzi unavyolitazama linakupa matumaini ya kwamba anayefunga Singida kwamba ndo gari limeshawaka.
Yeah, of course mimi na matumaini makubwa na Mtibwa kwa sababu unajua Mtibwa wana wachezaji wazuri, na ndio maana nilikuwa nakwambia, yani mechi ya Coast dhidi ya Mtibwa, Mtibwa alideserve kupata matokeo ile mechi, lakini wakakosa. Mechi dhidi ya Dodoma Jiji walistahili kupata matokeo, wakakosa. Mechi ya Singida wakaenda kupata matokeo. Manake ni kama starting point nzuri sana wao kuanzia pale. Sasa wanamface Tanzania Prison, timu ambayo imebadilika kiuchezaji, spirit ya wachezaji, unaona kuna vitu vingi vimeboreka. Kwa hiyo manake Mtibwa ili aendelee kupata matokeo dhidi ya Tanzania Prison ni kitu kimoja tu, wachezaji watoe ziada walichokuwa nacho na kufata kile ambacho mwalimu atawaelekeza.
Dodoma versus Geita Gold kwa kifupi.
Nafikiri mechi hiyo Dodoma Jiji anaweza kaa kwenye nafasi nzuri zaidi Geita sina maana ya kuwakosea heshima Geita, ila Geita ni kama fomu yao na wao wanaanza kuingia kwenye msongo wa mawazo ya matokeo. Hii nafikiri ni mechi ya 6 kama sio ya 7 wanaenda kucheza pasipokuwa na matokeo. Sasa na bahati mbaya zaidi, timu iko chini ya mwalimu mwingine, Kitambi amefika pale, alianza vizuri, ni kama anaanza kustruggle kutafuta matokeo. Kwa hiyo manake na yeye anaanza kuhangaika kutengeneza saikolojia ya wachezaji.
Wakati Musikula, wakati Rashid anaongea ulikuwa unatikisa kichwa hivi.
Kwa upande wa Tanzania Prison hasa. Unajua kuna swali ambalo kikosi cha Tanzania Prison walijibu. Unacheza mechi tatu mfululizo kwenye uwanja wa Sokoine dhidi ya Yanga, dhidi ya Azam na dhidi ya Tabora. Katika hizo mechi tatu walipata ushindi dhidi ya Tabora wakifanya comeback 2-1, lakini wakitoka sare dhidi ya Azam FC, lakini pia wakifungwa na Yanga, mechi ambayo pia ulikuwa na mechi nzuri sana. Kwa hiyo swali kubwa likawa, je, wataweza kutoka nje ya Sokoine wakaenda waende waka improve viwanja vya tofauti?
Wameshapata hilo pale Morogoro.
Washapata matokeo. Kwa hivyo pale Morogoro, kwa hivyo ina maana mechi ya kesho bado watakuwa na mechi nzuri zaidi, sababu tayari wana morali na hali nzuri.
Mchezo wa kesho bado wako Morogoro, lakini Manungu.
Kwa hiyo nafikiri mechi hii itakuwa kwa upande wao zaidi. Mimi hapa karata Tanzania Prisons.
Asanteni kwa kuja.
Asante sana.
Bado nashukuru sana.
Na ni wachambuzi wangu hao Rashid pamoja na Leonard Musikula ambao umetoka kuwasikiliza hapo. Tukiendelea kutazama mshike mshike viwanjani kuelekea mashindano ya Silent Ocean Ramadhani Cup yatakayoanza kutimua vumbi Machi 12 mwaka huu. Msemaji wa mashindano hayo Hassan Ahmed ameelezea kiundani zaidi juu ya maandalizi ambayo wameyafanya ili kuhakikisha michuano hiyo inakuwa bora zaidi ya iliyopita.
Maandalizi kusema kweli yako vizuri na yamekamilika kwa asilimia 99.999. Kila kitu kiko sawa sawa. Sisi kama Silent Ocean upande wetu wa viongozi, kila kitu tumekamilisha, na nasema hivyo kwa sababu tumejifunza kufuatia mashindano yetu ya mara ya kwanza msimu wa mwaka jana ambapo alifanyika kwa mafanikio makubwa sana kwa sababu tulifanya mashindano bora. Mwaka jana tulichelewa kiasi, tulianza mashindano Ramadhani ya 7 kufuatia sababu mbalimbali ambazo zilikuwa nje ya uwezo wetu, lakini mwaka huu mashindano haya yataanza Ramadhani ya pili kwa maana ya tarehe 12, itategemea na muandamo wa mwezi, tarehe 12 mwezi huu wa 3 2024. Mechi yetu ya kwanza itakuwa ni kati ya Silent Ocean na K4S Security. Kwa hiyo kusema kweli, kwa upande wa maandalizi yamekamilika, tumeshapata vibali vya uwanja, tumeshakamilisha maeneo yote, tumeshapata madaktari wa tiba za wachezaji kutokea Tasma eneo hilo, kwa sababu michezo ni afya. Tuko sawa sawa, tumeshapata vifaa tiba pia vile vile ikiwemo ambulance ambayo ilikuwepo tangia mwanzo, lakini sasa K4S Security wamesema iko haja ya kuwa na ambulance ya ziada itakuwepo uwanjani. Maandalizi kwa timu zote ambazo zinashiriki nimekuwa nikifuatilia kama msemaji, timu zote mbili zimenihakikishia ziko sawa sawa. Jumla tuna timu 20, makundi yetu manne, kila kundi kuna timu 5, timu mbili za juu zinakwenda moja kwa moja kwenye hatua ya robo finali. Kusema kweli tumejiandaa vilivyo na tupo kwa ajili ya kuleta utofauti ya kile ambacho tumekifanya mwaka jana kwa ubora. Safari hii tunakwenda kuongezea ubora maradufu.
Ni matumaini yangu utaselelea kile ambacho kitajiri katika Ramadhani Cup kupitia hapa Azam TV. Tukiendelea kutazama mshike mshike viwanjani, wakati timu nne zilizofuzu kutinga robo fainali ligi ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika zikisubiri draw ya kupangwa kuingia hatua inayofuata ya michuano hiyo, ambapo Tanzania imefanikiwa kuingiza timu mbili za Simba na Yanga, jambo lililoweka historia kubwa ya soka nchini. Baadhi ya mashabiki wa soka mkoani Tabora, mbali na kupongeza, lakini wanaziona timu hizo kwenda kufanya vizuri endapo draw hiyo itakuwa kama wanavyoeleza.
Kama tukipangiwa kwa mfano Simba tukapewa Al Ahly, kidogo ana unafuu kwa sababu Al Ahly tumeshapambana pambana naye kidogo, tunaona msuli tunaweza kutunishana naye. Lakini Mamelodi ni hatari. Tukija wale Atletico Petro wale nao ni hatari. Kwa hiyo sasa Simba akipewa Al Ahly anaweza kapenya na Yanga akipewa Aseki anaweza kapenya. Tukiomba kwa hivyo Mungu akitusaidia tunapambana. Cha kufanya zaidi tunatakiwa hapa nyumbani tuhakikishe mechi tunashinda na kwa idadi ya magoli, mtaji tuwe nao wa magoli mzuri, ili kwamba tukienda kule ugenini hata kama tukiconcede goli tuishie goli moja basi na sisi tupate nafasi ya kupenya. Simba hii miaka inamsumbua kwenda nusu, kwa sababu Simba alikuwa hapa anashinda idadi chache ya magoli, akishinda Taifa anashinda goli moja.
Akienda kule wale jamaa wanashinda goli moja au wanashinda goli mbili. Kwa hiyo Simba anakosa hata uwezekano wa kusonga mbele.
Kwa ushindi ule wa Simba wa siku ile ulikuwa ni ushindi mzuri, na naweza kuutazamia huenda ikafika mbali kama uchezaji wao wa ndani unakuwa uko tofauti na uchezaji wa nje kwa mfumo ule. Hasa nikiangalia Simba kwa ndani haichezi kama inavyocheza ikiwa nje. Kwa hiyo ligi yetu, ligi ya mabingwa, Simba anacheza vizuri kuliko ligi ya ndani kwetu Tanzania. Kwa hiyo kwa mchezo ule huenda Simba ikafika mbali. Tusipende kujisifu pale tunapopata matokeo. Kitu cha kwanza, tuwe tuna furaha ya kawaida ambayo tukiamini mpira lolote linaweza kutokea. Lakini pia tusiwe tunaibeza timu yetu, tuikubali kwa kile inachokifanya, na pale inapokosea tuwe tunaikosoa ili iweze kujirekebisha.
Ligi ya mabingwa inayohusisha timu kutoka mikoa 7 imefunguliwa rasmi katika kituo A kilichopo mkoani Njombe kwa mchezo wa timu ya Hausung kutoka Njombe dhidi ya timu ya Tutes kutoka mkoani Ruvuma, huku msimamizi wa kituo hicho kutoka TFF akiahidi kutoa taarifa kuhusu timu ya THB kutoka mkoani Rukwa inayodaiwa kujitoa katika michuano hiyo.
Sisi hapa kama TFF tunasubiria barua rasmi kutoka hiyo klabu husika itutumie sisi tuweze kuwatangazia. Kwa hiyo kuna mabadiliko ya ratiba tutawajulisha. Tulipewa mwongozo ambao kuna regulation na kanuni ambazo kwa watu jana waliokuja kwenye press conference tuliwaambia kila kitu kuanzia PM ambazo zinafanyika hapa uwanjani, utaratibu wa wachezaji, mavazi yao, marefari, kila kitu tunaelekeza kuanzia muda wa kuwasili timu, ambapo kwa timu ambazo wanacheza saa 8 almost saa 6, saa 6:30 mchana lazima ziwe zimewasili. Na pia tunaelekeza kuhusu masuala ya usalama wao binafsi kuanzia wachezaji na benchi la ufundi. Kwa hiyo sasa kwenye benchi la ufundi kuna minimum number tumeelekeza, maximum number tumeelekeza. Kwa hiyo kila kitu kipo sawa.
Napenda kumshukuru Mungu aliyetuwezesha kwamba tumeanza shindano ndani ya mkoa wa Njombe sisi kama wenyeji. Mechi ya kwanza imechezeka na sisi wenyeji tumepata matokeo. Nashukuru pia shirikisho kwa kutuamini na kutupatia kituo. Tuna kundi A ambalo liko hapa Njombe, na tuzitakie heri timu zote ambazo ziko kwenye kituo hiki, waanze vizuri na wamalize vizuri. Ufunguzi umekuwa mzuri kwa sababu watu wameitikia, wamekuwepo na mechi imechezeka vizuri na hali ya hewa imeruhusu. Alhamdulillah kwamba tumefanikiwa kwenye hilo.
Mabingwa wa mkoa wa Pwani Kiduli FC wamepoteza mchezo wao wa kwanza ligi ya mabingwa wa mikoa dhidi ya Black Six ya jijini Dar es Salaam kwa kukubali kipigo cha bao 1-0. Mara baada ya kukamilika kwa mchezo huo, mwenzetu Maria Msongoro amezungumza na makocha wa timu zote mbili.
Mabingwa wa mkoa wa Pwani Kiduli FC wameanza mchezo vibaya kwa kufungwa na timu ya Black Six ya jijini Dar es Salaam. Wamepata goli moja huku Kiduli FC haikuambulia kitu. Nimezungumza na makocha wa timu zote mbili, wameelezea mchezo huo jinsi ulivyokuwa.
Kwanza nimshukuru Rais wa TFF Mheshimiwa ndugu Karia kwa kubuni jambo kama hili, lakini naona maudhui ya mashindano haya yanapotea kwa sababu ukija kuangalia watu wanaocheza ni wenye umri mkubwa ukilinganisha na sisi ambao tumefuata kweli ni under 20. Kwa hiyo umekuta vijana wangu japo ni umri mdogo wamejitahidi kucheza na watu ambao ni watu wazima. Kwa hiyo naomba lengo sio yani kuendeleza mpira wa Tanzania, lakini sasa maudhui ya mashindano yamekuwa sasa ni kuchezesha vijeba. Naomba wageukie kwa katika swala la umri. Vijana kipindi cha kwanza walipoteza umakini, lakini kipindi cha pili tuliwaambia vijana wacheze mpira, umeona wamecheza, bahati haikuwa upande wa kwetu.
Kama ulivyoona mpira ulivyocheza, ujue unapocheza na mwenyeji lazima uje na tahadhari. Hatujai kuwaona hata siku moja, na ndio mara ya kwanza nikaambia wachezaji wangu tumekuja ugenini, tucheze mpira kiugenini, tuangalie wanacheza vipi, tuwaache wacheze, sisi tukipata nafasi tukatumie. Na kweli kipindi cha kwanza tukafunga hata goli tatu, lakini goli moja tumepata, tunashukuru, sio mbaya. Umri sahihi. Tatu kitaka viti vya kuzaliwa vipo, taonyesha. Watu wanakula vizuri, wanalala vizuri, ndio maana unaona mkubwa lakini yake ndio ile ile. Sababu ukiangalia hata huku na vile vile tu. Wasilete sababu zingine. Mpira umechezwa, umeonekana basi.
Mchezo huo wa mabingwa wa mkoa ambapo leo hapa mkoani Pwani timu ya Kiduli FC ambayo walikuwa ni wenyeji wameweza kucheza na timu ya Black Six ambayo imetoka jijini Dar es Salaam. Kiduli hawakuweza kufanya vizuri kwa siku hii ya leo. Nikiripoti kutoka Kibaha, mimi ni Mariam Songoro wa Azam Sports.
Na mara baada ya kutazama taarifa hiyo kutoka kwake Mariam Songoro, sasa tuelekee katika habari nyingine ambapo wachezaji wanne kutoka Tanzania watasafiri alfajiri ya Jumapili kuelekea Qingdao, China Kushiriki makala ya 12 ya Joy Heyball Master itakayofanyika kuanzia Machi 16 hadi Aprili 3 mwaka huu. Katika mashindano hayo Tanzania itawakilishwa na Melkizedek Amadeus Mosha ambaye ni MVP wa bara la Afrika, ufalme ambao aliupata katika mashindano ya Afrika yaliyofanyika mwezi Oktoba mwaka jana Afrika Kusini, pamoja na wachezaji wengine akiwemo Jackson Steven, Musa Mkwega na Abdallah Hussein ambaye alifanikiwa kutinga hatua ya 64 bora katika mashindano ya mwaka jana. Mshindi wa mashindano hayo anatarajia kujinyakulia kitita cha dola za Kimarekani 700,000, kiwango kikubwa kwelikweli. Na hapa studio sasa ni naye Abdallah Hussein, lakini pia naye Franki Kapama, karibuni sana.
Asante.
Asante.
Na kwa namna ambavyo Abdallah Hussein unaweza ukamtazama, hajapishana sana kwa urefu na Salama Ngale, lakini katika mchezo huu wa pool yako mambo makubwa ambayo ameweza kuyafanya. Tuanzie kwanza na historia fupi katika kile ambacho ulikifanya mwaka jana katika makala ya 11 ya mashindano haya ya Heyball kufika katika nafasi ya 64, mashindano ambayo yanajumlisha au yanajumuisha wachezaji kutoka dunia nzima. Hali ya ushindani ilikuwaje?
Kiukweli hali ya ushindani ilikuwa ni ngumu, ilikuwa ni kubwa kwa sababu kwanza tulikuwa tunaenda kukutana na wachezaji wakubwa, wachezaji ambao ni maprofessional ambao wamekuwa wakishiriki mashindano yale mara kwa mara, na isitoshe sisi tulikuwa ni wageni kwenye michuano ile. Hivyo changamoto zilikuwa ni nyingi kwa sababu ya ugeni na nini, lakini nashukuru Mungu, bahati ilikuwa kwangu na niliweza kufanya vizuri, nilishiriki vyema na nilipambana kwa uwezo wangu, kadri ya uwezo wangu na uzoefu niliokuwa nao wa mchezo wa pool table, kwa sababu nimecheza takriban kwa muda mrefu kidogo, hivyo ilinifanya nikaweza kufanya vizuri.
Tofauti ilikuwa wapi? Kwa sababu tunafahamu mashindano haya ya Heyball kule meza ambazo zinatumika China ni tofauti na hizi ambazo tumezoea zinazotumika maeneo mengi hapa Afrika, ambapo kwa hivi sasa kwa Tanzania meza zilizopo za Heyball hazizidi mbili kama nitakuwa niko sahihi.
Tofauti ilikuwa ni kubwa kwa sababu tulishazoea kucheza Tanzania kwenye meza ndogo, na hivyo tulienda kukutana na meza kubwa ambazo ni tofauti kabisa, ni meza ambazo hatukuwahi kuzizoea. Lakini kwa sababu tayari ni mchezaji na umeshaenda kupambana, ilinibidi nipambane katika hali na mali mpaka kufikia ambapo nilikuwa nimefika.
Naam, huyu ni Abdallah Hussein, na kwa uwezo mkubwa ambao ameweza kuonesha, kama umeweza kuona picha ambayo ilikuwa ikizunguka hapo, hata katika posta ile ya kuweza kuonesha wachezaji ambao watashiriki katika mashindano hayo, yeye unamuona pale, hao ni mabingwa wa dunia, naye wameweza kumweka pale. Hii nikija kwako sasa Kapama ambaye ni mjumbe kutoka TAPA. Hii kwanza ninyi kama TAPA inawapa moyo kiasi gani kuona kwamba mchezaji kutoka Afrika anakuwa ni miongoni mwa wale waliojumuishwa katika picha ya watu wachache kweli kweli ambao wanatumika kama icon kuelekea katika mashindano husika?
Mimi naweza nikasema kwetu sisi tunaona ni hatua muhimu na ni kubwa, kwa sababu haya mashindano peke yake tu yanajumlisha almost wachezaji ambao sio chini ya 500 au wachezaji wanatoka katika vyama visivyopungua 75 dunia nzima, na mabara yanajumlishwa mabara matano. Kwa hiyo kile kitendo cha katika wachezaji 500 kwenye vyama visivyopungua 75 vya pool table kwa dunia nzima, tukapata mchezaji wetu mmoja ambaye ukiangalia katika ile posta wachezaji wako kama sijakosea wanne. Katika wachezaji wanne ni mchezaji mmoja kutoka bara la Afrika. Kwa maana yake kwetu sisi tumeitangaza Tanzania kwa namna moja au nyingine. Na ukiangalia katika mashindano mwaka jana ambao Abdalla Hussein alikuwa ni mchezaji katika wachezaji wa Afrika wote waliowakilishwa, ni wachezaji wawili tu ndio walifanikiwa kuingia kwenye hatua 64 bora. Kwa maana yake tayari pale kwa mara ya kwanza tumeshiriki au mashindano na tumefanikiwa kuingia hatua ya 64 bora ambayo before katika mashindano 10 yaliyopita, kwa sababu ya mwaka jana alikuwa mashindano 11. Mashindano 10 ya nyuma yake hakuna mchezaji wa Afrika alishawahi kufikia hiyo hatua. Kwa hiyo tayari tulikuwa tushapiga hatua moja ambayo ni kubwa, na tunatarajia mwaka huu kwa sababu tumepeleka wachezaji wanne. Mwaka jana tulipeleka mchezaji mmoja. Mwaka huu tumepeleka wachezaji wanne akiwemo MVP wa Afrika. Tuna imani kwamba kuna hatua nyingine tunaweza tukapiga zaidi ya tuliopiga mwaka jana. Cha muhimu ni kwamba wachezaji wetu tayari wanaendelea na mazoezi, na mazoezi wanaofanya wanafanya kwenye ile meza ambayo ni kama ya kule. Kwa hiyo na safari tumeanza kufanya mazoezi mapema kama ambavyo tulikuwa tunajiandaa kwenye yale mashindano ya Afrika tukafika fainali. Kwa hiyo na safari kama TAPA tumetumia huo mwanya kuwaweka kwenye hayo maandalizi, na tunaamini kwa mwaka huu pia tutafanya vizuri.
Nikisalia kwako, nafasi ya mwaliko ilikuwa ni ya mchezaji mmoja Melkizedek Amadeus ambaye Heyball wao ndo wanamgharamia kila kitu, nikimaanisha kuanzia usafiri pamoja na logistics zote atakapokuwa pale China. Lakini wachezaji hawa wengine watatu, Ni nani sasa ambaye ameweza kuchukua hatua ya kuweza kuwagharamia safari yao?
Okay. Kiukweli tunaweza tukamshukuru mwenyekiti wa chama cha TAPA, Mr. William Makamba, Wilfred Makamba.
Wilfred Makamba.
Tunamshukuru kwa sababu amewezesha hao wachezaji wengine watatu waweze kushiriki hao mashindano. Kwa upande mmoja, hao wachezaji wanatoka kwenye klabu ya Sniper ambayo inapatikana pale Mwenge. Kwa hiyo tunamshukuru, lakini pia tunaomba wadau wa michezo, unapotokea fursa kama hizi, tuna wachezaji ambao ni wazuri ambao wamebakia, ambao wangeweza kuongeza ile nguvu. Mfano South Africa kwa mwaka uliopita waliwakilishwa na wachezaji wengi sana. Kwa hiyo unapokuwa na wachezaji wengi ambao ni wazuri, mnakuwa na nafasi nzuri zaidi ya kusogea mbele. Kwa hiyo
Na kwa idadi pale hakuna limit ya kwamba ni nyinyi mtakaoweza kuwagharamia.
yeah, hamna limit as long as unaweza kuwagharamia. Yani pale kwa kule wanawapa fursa mchezaji mmoja na kiongozi mmoja. Lakini wanaobakia wachezaji, hata kama mtapeka wachezaji 10, kama nyinyi mnawagharamia, hakuna limit. Mnakwenda.
Na uzuri ni kwamba kwa mujibu wa tulivyokuwa tukizungumza, uliniambia kwamba anayefanikiwa kutinga hatua 64 bora basi gharama zote kuanzia tiketi, malazi, kila kitu Heibo anamrudishia.
Wewe wanamrudishia ya.
Nikija kwako Abdallah Hussein sasa kuelekea katika mashindano haya, tayari mwaka jana umefanya makubwa na kufika pale ulipofika, au hisi kwamba hata wapinzani ambao utakutana nao safari hii kwenye boxing ama kwenye vitasa kule wanasema si ndizi, utapangiwa wapinzani wagumu kweli kweli?
Ya, ni kweli, lakini na mimi pia mwaka jana nilifanya vile na ilikuwa ni mara yangu ya kwanza. This time nimejiandaa vizuri na najua wapinzani naenda kukutana nao, hivyo nimejiandaa vyema kwa kwenda kuwakabili. Na niwaahidi tu Watanzania kwamba nilipofika mwaka jana, safari hii naahidi kuvuka zaidi na kuiwakilisha Tanzania vyema.
Vipi kwa upande wa sheria, wenzako wameweza kuelekeza? Maana sheria hizi ni tofauti na za Black Ball.
Ya, kwa upande wa sheria nimeweza kuelekeza wenzangu ambao tumekuwa nao kambini tangu mwanzo mpaka sasa, na hivyo tunaendelea na kambi mpaka pale tutakapokuwa tukisafiri. Na si sheria tu, ni baadhi ya tekniki nyingi ambazo nimekuwa nikiwaelekeza wenzangu ambazo naamini zitatusaidia tunakoenda tukiwa kama Watanzania kwa pamoja.
Nikija kwako Kapama, kwa kuhitimisha kabisa, kwa Abdalla nilikuwa namuuliza masuala ya kiuchezaji, lakini kwako wewe nakuja kwa masuala yale ya kiuongozi. Sasa wito wako ni upi kwa Watanzania kwa ujumla kuelekea katika mashindano mengine yajayo, tukiachana na haya ya Heyball? Kuna kombe la dunia mwezi wa 10 Uingereza. Unahisi Watanzania una lipi la kuwaeleza ili sasa waweze kuwashika mkono kwa kuamini kwamba pool table na nyinyi pia si washiriki bali ni washindani,
Mimi ambacho nachoweza kuwaomba sasa wadau ambao wanaweza katoa sapoti kwa timu yetu ya pool table. Ukiangalia kwenye mashindano yaliyopita tuliyofanya South Africa, kiukweli hatukuwa na mdhamini. Kwa hiyo tulijitahidi tukafuata wadau wachache ambao walitusaidia kwa namna moja au nyingine, na bahati nzuri timu ilifanya vizuri, ikafanikiwa kuingia fainali, na kile kitendo cha kuingia fainali maana yake tukawa tumequalify kwenye kombe la dunia la pool table. Kwa hiyo naomba wadau waweze kutumia fursa hii kuweza kutusaidia kutusogeza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, sasa kipindi cha maandalizi, kwa sababu kipindi cha maandalizi ndio kina gharama kubwa. Lakini pia niongezee kitu cha mwisho, naomba Watanzania waweze kuchukua michezo kama fursa. Kwa mfano mwaka huu kwenye mashindano ya Heyball, mshindi anaondoka na dola 700,000 ambazo kwenye 1.785, ambayo kwenye pesa madafu kwenye dola ya leo ambayo ni shilingi 2550 ya Kitanzania.
ambayo ni kama bilioni 1 kwenye pesa ya Kitanzania. Tumia pesa ya Kitanzania.
Sorry. Kwenye pesa ya Kitanzania ambayo ni shilingi 2550 sawa sana bilioni 1.785. Kuwatumia hiyo fursa.
Ukipata, kuna mtu mmoja alikuwa ananiambia akipata pesa hiyo nitakueleza atafanya nini. Kufika hapo hakuna la ziada katika Mshike Mshike Viwanjani. Kwa niaba ya timu nzima iliyoshiriki kukuandalia, mimi ni Akida Kilango, nikutakie uwe na usiku mwema.